Mimi nakumbuka nyuma, ndio sikuwa nimezaliwa, wakati Oginga Odinga alikufa, niliona nikaona vizuri sana kitu ambayo ilifanyika. Watu walipigana kutafuta mambo ya Kingpin ya Luo Nyanza. Tulikuwa na magawanyiko, na magawanyiko ya Luo Nyanza ambayo ilianza Homa Bay. My friend, mimi nataka niseme hapa, Wajaluo, sasa Raila Amolo Odinga amekufa. Nataka munisikize kile ambacho nasema hapa. Raila Amolo Odinga yuko. Hata sasa ni kufe ama ukufe, Raila yuko. Raila hata arudi tena asaidie tena Wakenya. Amesaidia Wakenya ya kutosha mpaka Mungu amemchukua akaenda mbinguni. Mimi najua kitambo wakati Oginga Odinga alikufa, watu wiko hawako wamesoma. Sasa hii watu wamesoma. Sikuwa najua Raila Amolo Odinga kama atakufa ati tutakuja kupigana hivi. Naona tu sasa mheshimiwa rafiki yangu Babu Owino amekaa tu anakaa kama mtu anasema ng'ombe. Twende! Eh! Eh! Hiyo ni Kenya gani? Hatutakubali Kenya kama hiyo. Lazima Luo Nyanza, lazima tu protect. Hatutaweza kuuana Mjaluo na Mjaluo. Kama wewe ni kiongozi ambaye unatumika, kama hata wewe ni Opondo Kaluma, ama wewe ni Babu Owino, ama wewe ni Orengo, ama wewe ni Oburu, ama mimi. Kama mimi naleta vurugu pale Luo Nyanza, tumuweke mimi kwa gunia, mweke kwa lake. Funga gunia, weke mawe, weka ndani niende. Hiyo tabia hatutakubali. Huwezi kuwa Mjaluo, unaua Mjaluo mwenzako. Wacha watu wa one term, ongea sasa yako one term. Tutakubali. Ili vurugu ambayo ilifanyika Homa Bay, mimi kama engineer, mimi sikufurahia. Na nimekataa kama kiongozi. Mimi si kiongozi ya ujinga, mimi bwana mimi niko na akili yangu. Na kuna mtu anabeba ufala. Kitu ambacho ilifanyika Homa Bay ni mbaya because kuna mama saa hii ameruhusu bwanake. Kuna mtoto ameruhusu baba. Na hiyo kitu si ati wako side ya serikali peke yake. Iko side ya serikali na wale opposition ambao wakina Orengo. Orengo anapimana nguvu na Gladys Wanga. Na mtu ambaye anaumia ni wewe mtu wa kawaida. Sasa hii Wanga uliona mlikuwa anapigana pale Homa Bay. Gladys Wanga alikuwa anaombewa Kisumu. Orengo watu wamebeba panga amezingira na kuna gari hawa wanakimbia na mguu. Nani mjinga swali? Wajaluo swali. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Mimi nauliza swali, mnaniangalia hapo. Mimi nataka nikwambie, kama unapiga siasa ya one term, kama unapiga siasa ya one term, wacha kutusi watu, piga sera ya one term na kitu ambayo ukipata uongozi utakuja kufanyia wananchi. Sisi kama watu two term, wacha pia tuongee sera yetu. Kwa nini tunaanza kupigana Wajaluo na Wajaluo? Mpaka tumeona by the way watu wengi hata Wajaluo walikuwa wanakimbia pale ni Wajaluo ambao wamepotea hapa Nairobi. Wamezaliwa Kibera, wengine wamezaliwa hapa hapa Choka, hapa hapa Kware. Hawajaenda nyumbani. Mtu anajui nyumbani ndio hata hajui Kijaluo. Anasema hii ni Mjaluo amezaliwa Kibera pale kwa mto, kwa mto. Mmoja amezaliwa hapa. Wengi walizaliwa hapa kwa mto hapa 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 Soweto. Hajawahi kanyaga Nyanza, anasikia yeye ni Mjaluo tena anaongea Kijaluo, hajui Mjaluo ni wapi. So mimi nataka niseme hapa, hatutakubali Wajaluo wawane peke yao. Hiyo imeisha. Na hiyo Homa Bay ndio ya mwisho. Kama wewe ni kiongozi ambaye una incite Wajaluo peke yao wapigane, mimi sitaki kiongozi yote apigane. Wacha watu waongee, kila mtu aongee. Ikifika kwa debe, wewe chagua kiongozi ambaye unataka. Kama wewe umeendelea kupiga kelele, kupiga watu mawe, piga tu. Piga. Si wewe ni mwanaume. Hata Biwott alikuwa na nguvu zaidi. Biwott alikufa hata kama hajui kichwa yake iko wapi. Si alikuwa na nguvu. Moi alikuwa anatumia yeye. Boma ya Biwott ilizingirwa na mtoni. Huwezi ingia na kuna mamba. Hata kuna mwizi angevuka side ile kukuja huku. Sasa wewe unaishi hapa kwa hii ghorofa hii. Unaona hii ghorofa hapa? Alafu unakuja unanipiga. Uenda Uganda. Nitakuinda kama sungura. So mimi nataka niambie wale Wajaluo. Alafu kina kitu ambayo wajinga wanaongea kwa hii floor. Na wale viongozi ambao ni wale ni mentor at least. Mmoja hata mimi naambiaga shule ni mzuri sana. Hebu usome hata kidogo. Pata hata E. Pata E hata high school. At least akili yako inafikiria. Kama wewe ni kiongozi unakuja kuongea Jacaranda, na mimi ni mwanasiasa unataka kusema MCA. Ama unataka kusema kitu chochote.
Hatutakuja kusema ati Wajaluo wasiende Western, ati wa Western wasikuje Nyanza. Na wewe ni kuombaomba tu. Unaomba kwa Mjaluo, unaomba kwa Mkikuyu, unaomba kwa nani? My friend, lazima tuongee. Mjaluo na Mluya hakuna siku watagawanyika. Watakaa pamoja, wale watakuja kugawanyika sisi hapa. Kukuja kugawa Wajaluo hapa. Ati wewe ni Mluya unaongea hapa Kiluya. Wewe ni Mjaluo unaongea Kijaluo. Utajua, utakutandika my friend. Mali imefika hapa mbele. Hata bembeleza. Huwezi kama Mjaluo na Mluya. Wajaluo wameoa Waluya wengi hata kuliko Waluya wameoa Wajaluo. So ukinaweza kutupiga, tubebe wasichana wetu tupeleke Western, utapeleka wapi madam? Wewe si Mluya. Umeolewa wapi? Siaya. Hey! Huyo ameolewa Siaya. Na ni Mjaluo na ni Mluya. Sasa wakusema Waluya Wajaluo wasiende Western, utaka aende wapi? So lazima tukubali siasa ya amani. Na William Samoei Ruto, mimi ni supporter wako, mimi ni speaker wa bunge la Jakarta. Mimi nataka niseme hapa, mimi sitakubali vurugu kwa hii bunge. Utakuwa na freedom of speech ambao utakuja kusema ile bila kila mara nini, hata kwa one term ama two term. Lakini usikue atunachochea watu. Because hata kama ni nguvu niko nayo zaidi. Naweza kupiga one touch uanguke hata. Hey, kama unataka vita, mimi ni sawa. Na mimi sitaki vita because najua vita haiwezi saidia mtu. Yeah. Tuongee mdomo, ulete kisera, ulete yangu, tucheke, tukufeka nini, ununulie uji nikununulie uji. Lakini ukileta vita ya siasa hapa, my friend, hatutakuwa na amani. So mimi nataka niwaombe wa Kenya, kitu ambacho ilifanyika Homa Bay, kama wewe ni watu walinde wananchi. Mimi kama mtu wa two term, mtu wa Gladys Wanga, mimi na apologize juu ya Gladys Wanga. Na apologize kila ambacho ilifanyika. Ni mbaya. Ni mbaya. Na Gladys Wanga pia najua mama ni sisa yangu nyumbani. Najua hawezi panga vurugu kama hiyo. Ni msichana ambaye alizaliwa mzuri. Ni kama nyinyi pia mulipigana peke yenu. Mimi najua tabia yenu welcome. Hawa watu wa Orengo na babu unawajua. Hawa watu ni hatari. Wanaweza pigana peke yao waseme ni sisi. Vile gavana wa kitabu wa Nairobi nani?